Next time hatuwezi tukacheza nao kiurahisi kwa sababu ni timu ambayo sijawahi kucheza na timu kama hii hapa Marekani, japokuwa timu zote waga zinafujwa, lakini hii iko mlevel zingine za juu sana, kwa sababu walikuwa wachezi mpira, walikuwa wanacheza ni vurugo tu.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Na hapa mpira umeshaisha kama nilivyowaambia, kulikuwepo mtanange wa Banaponga na Member FC. Banaponga kutokea Des Moines, Iowa na Member FC kutoka Wisconsin, na mpira umeisha kwa matokeo ya 0-0, lakini mpira haukuisha vizuri niseme, kwa sababu kulitokea sintofahamu, walijua kuna nini kilichotokea, lakini tunapenda sasa tujue uhakika na ukweli uliotokea kwenye uwanja kutokana na wachezaji hawa wawili ambao tutakwenda kupiga nao story hapa ili tujue mpira uliishaje. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Ya, niko poa.
Mambo vipi mzee?
Fresh.
Salama.
Ya salama.
Kwanza kwa jina unaitwa nani?
Ya, majina naitwa Zikwibe, ndo majina yangu halisi.
Na wewe brother?
Ya, mimi najulikana kwa jina la Kitima.
Kitima.
Ya.
Okay, poa. Mchezo wa leo kwanza mmeona uliendaje nyinyi kama nyinyi?
Ya, kwa upande wangu mchezo wa leo haujaenda vizuri kwa sababu ni game ambayo tulikuwa tunatarajia itakuwa ni game nzuri, lakini haikuenda kama tulivyotarajia kwa sababu refa hakuwa fair na timu yenyewe ambayo tulicheza nayo ni kama walikamia sana. Kwa hiyo ndio maana mpira haukuweza kuisha, lakini mpira ungeisha vizuri na matokeo naamini tungeyapata matokeo mazuri.
Okay, kwa sisi ambao tulikuwepo kule nje tulikuwa tunasikia mashabiki walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na refari kwamba anachezesha mpira vibaya. Vipi kwenu labda nyinyi wachezaji ambao mlikuwemo ndani, mlikuwa mnaona mpira ulikuwa mbaya kwa nini?
Naamini refa kwanza alikuwa anafanya kitu ambacho hajui. Kwa hiyo pili, alikuwa ni mtu ambaye kama ni mshabiki wa timu pinzani ambayo tulikuwa tunacheza naye.
Mshabiki, kocha wa timu.
Unaona? Alikuwa anafanya kitu ambacho yani kilikuwa kinaonyesha kweli hata tucheze mpira gani hatuwezi tukapata matokeo. Kwa sababu wenyewe mliona pena mbili. Mpira wa kwanza ulikuwa ni pale nje, ndani ya boksi ukatolewa nje ya boksi. Wa pili ndo kama hivi ule ambao ulileta fujo, mpira ukaisha. Kwa hiyo ni makosa ambayo yalikuwa ni ya kuamua moja kwa moja na pena zipigwe. Hata zile kosa zingine mbili wachezaji wanapigana vipasi, ilikuwa ni red card mara moja, lakini walikuwa wafanyi maamuzi kama hivyo, ilikuwa naachiwa tu mpira unaendelea.
Okay, poa. Labda kwa upande wako brother, unaona tatizo lilikujaje na mpaka mkashindwa kuchukua ushindi au nyi wale wakashindwa kuwachukua nyinyi ushindi?
Ya, mpira uko sawa kuanzia pande zote mbili. Bali aliyeharibu mpira alikuwa referee. Kufuatana nini? Referee cha kwanza alikuwa kocha wao. Ndio maana kwa maana kulitokea matokeo kabisa ambayo ilikuwa moja kwa moja ya kuamua, lakini referee alikuwa anasikia kelele za wachezaji, sijui eti wakilalamika, refa hatuchukua maamuzi yoyote. Kufuatana kosa ambalo lililotokea la yule mchezaji wao alipiga mpira na mkono, ile inakuwa moja kwa moja red card, lakini hakuamua hata kuamua. Cha kufuatia tena na mimi nimepigwa kipasi hapo hivyo tena hakuamua. Unaona? Yani vitu ambavyo watu wanategemea. Unaona? Cha kufuatia tena wewe mwenyewe umeona hapa ilikuwa penalty. Ametoa. Yaani tuseme aliharibu mchezo wa leo alikuwa referee. Referee kwa maana referee ni kocha wao. Tumeshasikia, wewe unajua hapa kwa timu tatu. Na wale wenzao wameshatuambia kila kitu. Yule ref alikuwa kocha wao. Wanakuwa wanasaidiana na kocha mkubwa, yeye ndio mdogo. Unaona? Ya, yani ndio hivyo.
Okay, poa. Lakini kwa mimi nilipata nafasi ya kuongea na mmoja kati ya wachezaji wao, I mean walikuwa wawili, na wakasema kwamba timu yao bado ni mpya kwa sababu walijigawa kwenye timu ya sijui ya Fizi FC, lakini wanavyosikiaga watu wanavyoongeleaga timu ya Banaponga kwamba na gisi mlivyokuja huku mlisema eti au tawafunga hata 9 hata 10, lakini kufika hapa mkaja kukwama kwa sababu wao ni wakubwa na wanajipanga vyema. Kwa hiyo sijui kama hilo nyinyi mnaliongeleaje. Watu wanasema, wao wanasema kwamba nyinyi mlishindwa kuwafunga, kumbe nyinyi sio timu chochote, yani nyinyi sio chochote. Walivyokuwa wanawasikia na walivyokuja kuona hapa waliwadharau na wanakania sasa wao waje kuwafunga nyinyi kule nyumbani kwenu. Hicho kitu nyinyi labda mnakizungumziaje?
Ya, mimi kwa upande wangu naamini hiyo ndio sababu ya kuharibu hii mechi ya leo, kwa sababu walicheza kwa kukamia.
Na unajua mpira wa miguu sio mpira wa kucheza kama vita, kwa sababu walikuwa wanacheza na sisi kama vita. Naamini ilikuwa ni sababu ya sifa yetu na wao walitaka wapate sifa kupitia sisi. Kwa hiyo sisi hatukutaka kufuata mchezo wao, kwa sababu labda tungefuata mchezo wao hii mechi ingeisha labda dakika za mwanzoni tu mpira ungeisha, lakini walicheza sana kwa kukamia, ndio maana walikuwa wanacheza kama ni vita vile, unaona. Lakini naamini next time hatuwezi tukacheza nao kiurahisi, kwa sababu ni timu ambayo sijawahi kucheza na timu kama hii hapa Marekani, japokuwa timu zote waga zinafujwa, lakini hii iko mlevel zingine za juu sana, kwa sababu walikuwa wachezi mpira, walikuwa wanacheza ni vurugo tu, unaona. Kwa hiyo kulikuwa hakuna dakika 4 za kucheza, mnacheza mpira, ina maana ni kila wakati filimbi na filimbi kipigwa ni vurugo kubwa, unaona. Na sisi hatujazoea mpira kama huo. Mpira kama huo sisi hatujazoea, ndio maana ulikuwa unaona kuna mara tulikuwa tunashindwa, yani tufanye nini, unaona. Ndio maana naamini hii sare ambayo wamepata, naamini wamefurahi sana, kwa sababu naamini wataposti na wataonekana walishindana na sisi, lakini hawajashindana na sisi. Wangecheza mpira kama mpira tungewafunga tu, kwa sababu mimi naamini timu yangu na wote mlikuwa naona ambavyo tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo hawana chochote, mimi naamini wakija nyumbani tutawafunga tu kama kawaida.
Okay, poa. Kwako labda mtazamo wako kaka.
Ya, wewe unajua Banaponga kama Banaponga Des Moines ni timu kubwa hapa Marekani sana. Na unajua mtoto akipata pesa anajionaga ametajirika. Na ndo walivyo. So amepata sare wanafurahi sana, lakini kwa upande wangu mimi nimehuzunika. Banaponga kutoa sana watoto kama unaona. Hicho ni kitu ambacho kimenihuzunisha mimi kama mchezaji wa Banaponga. Ya, cha kusema ni kusema huu ni mpira na haya ndo matokeo, hautaforce. Ila referee ndo ametumiza sana. Kwa kuwa sisi tumekuja, tumetoka Iowa kuja hapa Wisconsin, tulikuja na ushindi kutokea kwetu. Ndio tulitokea na ushindi wa kusema kama hawa kama tukuwafikisha tatu Banaponga msimu huu ndio itakuwa mechi ya mwisho. Kwa kuwa tulijituma, ite tunasema eti mimi naweza nikasema eti hatukucheza sana kivile, kwa maana hatukuona goli zao. Hicho ni kitu ambacho naweza nikasema eti labda niseme eti tulicheza sana. Wanasema eti mama mlicheza sana mkufunga, lakini tulicheza, tunaonyesha mpira. Unajua hao ni bado watoto. Ya, bado watoto, na alivyosema kapteni wangu hapa wataposti. Na sijui wataposti kila sehemu yoyote ile ili wapate ushindi, lakini bado watoto sana. Ila tunaomba mwaka huu auishi, lazima tutawaita ila tuwaoneshe kama sisi ndo Banaponga. Yeah.
Okay, sawa. Mimi nashukuru sana kwa muda wenu, lakini pia nafikiri mlitoka hiyo mliacha mnaahidi mashabiki kwamba mnaenda kutoa tena ushindi kama kawaida yenu. Mna kitu gani cha kuwaambia mashabiki zenu labda mkirudia kule nyumbani au kabla mjarudia wahi kuwaona mbele ya wakati?
Ya, mashabiki wetu watuvumilie, naamini kila siku sio siku ya Mungu. Naamini hii inatokea hata kwa Real Madrid, Manchester United, hata Man City inatokea. Kama mlifuatilia finali ya Champions League, kila mtu alikuwa anadhani labda Inter Milan itafungwa goli nyingi na Man City, lakini mchezo ulikuwa ni mgumu. Man City ilifunga goli moja ambayo ilikuwa ni ya kuforce kabisa kama bahati. Kwa hiyo mashabiki wetu waendelee kutusapoti. Naamini mechi ijayo tutafanya vizuri. Hii mechi ilikuwa sio bahati yetu na wote mliona ambavyo tulinyongewa, na naamini tungekuwa nyumbani labda tungepata matokeo, lakini ni kwa sababu ni ugenini hatuna jinsi ya kufanya. Kwa hiyo mashabiki wetu waendelee kutuvumilia na mechi ijayo tutafunga tu, naamini hivyo.
Okay, unawaambia nini mashabiki zenu bana?
Ya, mimi nawaambia mashabiki wa Banaponga wasivunjike moyo, kwa maana haya ndio matokeo ya mpira, na wazidi kutusupport tu. Unajua kama alivyosema kapteni wangu hapa, kila siku sio ya Mungu. Na siku kama ya leo imetokea matokeo kama haya tu hivi. Wavumilie tu wa mashabiki wa Wanaponga haya wa Des Moines, mtuvumilie kwa kuwa hata na sisi wenyewe kama vile wachezaji hatukupenda matokeo kama haya. Kwa hiyo wajipe moyo, wasivunjike moyo.
Poa, mimi nashukuru sana kwa muda wenu, acha niwaachie muda ili tupate kurudi manyumbani.
Poa poa.
Asante sana.